Gilly Bonny Online TV.
Kwa sababu mke wangu ni Mchaga, mama yangu ni Mchaga. Kwa hiyo kale kaarufu kapo. Mwambie jirani yako kale kaarufu kidogo kapo. Baada ya ule utenguzi nikapata muda mzuri sana wa kushughulika na wajumbe. Tulikaa vizuri na mambo mliyaona, si ndio? Nauliza swali jingine. Baada ya wajumbe kufanya mambo yao, ikakaa kamati kuu ya CCM ambayo kazi yake kuteua mgombea wa bunge wa CCM. Mwenyekiti wake ni nani? Nimeteuliwa sikuteuliwa? Baadaye ikakaa neki ya CCM ambayo inathibitisha mwenyekiti wake ni nani? Nimeteuliwa sikuteuliwa? Sasa wewe hujaelewa tu kama ni mpango ulikuwa umekaaje hapo. Mwambie jirani yako Magufuli mahesabu yake makali sana. Mwambie jirani yako Magufuli anatisha. Amekupa ukuu wa wilaya, ukachapa kazi, akakuongezea ukuu wa mkoa, ukapiga mzigo, akakuweka pembeni upate muda kupambana na wajumbe, ukapata kura za kishindo, akakuteua leo unagombea ubunge. Watu wote wenye akili walishaelewa kwamba ule ulikuwa ni mchezo wa Magufuli. Na ndiyo maana wakati naomba kula walikuwa wananiuliza sana wajumbe, wanasema sasa sisi tunakupenda sana na tutakupa, lakini mzee hata kukata kweli. Nikamwambia wewe ni picha la kihindi, subiri sasa itaonekana mwisho. CCM oye! Mmeliona picha la kihindi? Unaweza kumuona Sterling vile kama yuko nyanga nyanga, lakini mwisho wa siku ndo anaibuka mshindi. Mwambie jirani yako Magufuli kiboko. Sasa yule ambaye dishi limeyumba, yule chizi fresh, yani mpaka leo bado hajashtuka. Yani mpaka leo hajafanya nini? Yani yeye haelewi kabisa kama ulikuwa ni mchezo.
20 hapa ya maji. Leo mpaka maji ya Arusha inakusanywa na serikali, inapelekwa kule Nado, miradi ya maji machafu na maji safi bilioni 520. Na mbunge tulia, huyu jamaa analeta hela, anasema tumpige. Tunamwambia tunampingaje? Tunaenda kusaini mradi wa maji, niko na Gambo. Na mbunge uko wapi? Anasema niko magereza. Sasa jamani, tunachagua mhalifu Arusha, tunachagua mhalifu. Hivi ndio mmechagua mhalifu mbunge? Namwambia mheshimiwa mbunge, agenda ya Chadema ilikuwa ni kufufua miradi mikubwa ya treni. Leo tarehe treni iko Arusha. Namwambia tulia, jamaa ameshaleta treni. Anasema tupige. Nikabidi waligi, si unaona treni iko hapo daraja mbili. Tunakwenda kwenye hoja nyingine. Naambia mheshimiwa tulia, huyu jamaa atatumaliza huyu. Tumesema hatuna ndege ya Tanzania. Leo ndege 11 zimetua. Namwambia mheshimiwa tulia, jamaa ameshaleta ndege. Anasema tumpige. Unampigaje? Na ndege mnapanda? Hamjaona wanapanda ndege akina Lema? Sasa unampigaje mtu wa namna hiyo? Wananchi wa Arusha tusidanganyikane. Leo nimeangalia wagombea wa urais wote. Ukimwangalia Lissu, Membe ndo hajulikani yuko wapi, sio amepotelea Lindi. Lissu ndio analia, anatukana kila siku. Sasa nawaambieni, kwa dalili zote mpaka sasa Magufuli atakuwa rais. Uongo? Hiyo haina ubishi. Hatuwezi kupoteza muda. Wananchi wa Arusha nawaomba, twendeni na kasi ya Magufuli. Tunamtaka Mrisho Gambo aendane na kasi ya Magufuli miaka 5. Arusha iwe Dubai ndogo. Mnasemaje? Magufuli. Kule bado mwambie naomba kura Magufuli. Mwambie naomba kura ya Temu. Mwambie naomba kura madiwani wa CCM. Anasemaje? Anasemaje? Rais wetu Arusha ni nani? Rais wetu ni nani? Na mbunge wetu ni nani? Sijasikia mbunge nani? Yuko wapi? Mheshimiwa Gambo simama, choma choma, moja kidole. Fanya kidole namna hii. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Na diwani hapa ni nani? Yuko wapi? Muonyeshe kidole. Muonyeshe kidole, mwambie imeisha hiyo. Chapa, weka namna hii. Safari Lema tunamchapa. Mwambie Lema mimi sio Mkatoliki sasa safari, yaani tunamchapa. Tulimleta wenyewe.
Mmoja wenyewe. Wewe kama ukija hapo wewe panga mambo yaliyobaki, mimi na wewe ambayo hatukumalizia. Achana na matusi yake mzee. Ule mtoto sio riziki baba. Wewe kama unanisikia lakini Lema sio riziki, sio size yako. Yaani Chadema kuleta mtu kama Lema wewe. Yaani bora sio ungeleta mtu mwingine. Yaani sio Lema. Chadema imemchoka, Arusha imemchoka, CCM imemchoka, dunia imemchoka. Sasa mnataka kumleta. Yaani mnaleta hasara tena bungeni. Tupeleke hasara bungeni tena nyie wewe. Chapa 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 chapa. Chapa. Ambao afanye hivi huyo mchawi huyo. Analoga na watoto wa watu. Na wewe mzee mweupe wewe, bado ufanye hivyo. Chapa. Chapa chapa Lema. Ah, bado cha Lema. Chadema. Kafu. NCCR. Na CCM wale kina Kafu, kina Lipumba, kina Zitto. Chapa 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 chapa. CCM oye! CCM oye! Asante sana, Mungu awabariki. Nina muda mchache. Ndugu zangu, naomba utulie bro. Ndugu zangu wananchi wa Arusha, leo najua naongea na viunga vyote vya jiji la Arusha. Na leo sio siku ya bla bla, leo ni siku ya mambo ya msingi. Wananchi wa Arusha, mnanifahamu na mimi nawafahamu. Nimekuwepo upinzani tangu 99. Nimeongoza Sokoni 1, nimeirithi kutoka kwa Kivuyo. Nimekuwa mwenyekiti wa kitongoji, wa kijiji, mpaka nimekuwa diwani, nimekuwa meya kwa upinzani. Nimechoka, sema nimechoka. Nimechoka kwa sababu kwa muda mrefu, wananchi wa Arusha mnanisikia? Kwa muda mrefu wapinzani tumejitahidi kuingia Ikulu, imeshindikana. Kwa mara ya kwanza nikiwa seminari mwaka 1995 wakati wa Lyatonga, nikiwa seminari nilimshabikia Lyatonga, nikafikiri tunaingia Ikulu, ikashindikana. Dr. Slaa akawa mgombea urais, ikashindikana. Mheshimiwa Mbowe akawa mgombea urais, ikashindikana. 2015 nilijiandaa hata kuwa waziri baada ya Lowassa kuja Chadema, ikashindikana. Naomba niwaulize watu wa Chadema, ACT, CUF, kuna dalili ya kwenda Ikulu tena? Nawauliza tu, kitendawili, kuna uwezekano wa kuingia Ikulu kwa Magufuli? Sasa nyinyi mnaonilaumu, mlitaka mimi meya nifanyeje? Nina miaka 24 nimekuwa kiongozi wa upinzani, mwenyekiti wa kitongoji, wa kijiji, diwani, meya, dalili hamna. Mnataka mimi nifanyeje? Mnataka nizeekee upinzani mimi? Nimesuka, sema gesuka. Tunaenda na Magufuli Ikulu, sema tano tena. Hilo la kwanza. La pili, nimekuwa meya kwenye hii jiji na bahati nzuri tumeshinda vizuri tu 2015. Madiwani wengi wa Chadema, mbunge huyu bahati mbaya muda wake mwingi amemaliza magereza, hata hajui nini kinaendelea. Mimi nimepambana na madiwani wangu nikiwa nahangaika na mkuu wa mkoa. Ndugu zangu watu wa Arusha, mimi nimekuwa meya. Mapato ya jiji la Arusha ni bilioni 20 kwa mwaka. Sema bilioni 20. Kuendesha halmashauri, kulipa watumishi, kuleta miradi ya maendeleo, kuleta miradi ya maji, kulipa walimu, manesi, ni mabilioni hela. Nimeingia halmashauri nikajua ndio tumemaliza. Nikawa nakaa na Gambo akiwa mkuu wa wilaya na akawa mkuu wa mkoa. Nikamwambia sisi tunafanyaje hii bilioni 20? Na kusanya huku Kilombero, Krokon, soko kuu, kwenye maduka, haitoshi hata kuendesha halmashauri. Nikaangalia kwenye budget, ruzuku ya mwaka wa kuendesha halmashauri bilioni 109. Unakusanya 20, serikali inakuletea bilioni 109. Nikamwambia Mheshimiwa Lema, mimi sina ugomvi na Lema, naomba Elewe. Ila yule jamaa ni hasara, haeleweki. Yule jamaa ana pepo kwenye kichwa. Hesabu rahisi, sema hesabu rahisi. Unakusanya bilioni 20, serikali inakuletea bilioni 109 kuendesha halmashauri, bado miradi ya maendeleo. Naambia Lema, nyamaza, usimtukane rais, tunapokea hela ya serikali kuu. Bunge nasema hapana, lazima Magufuli tupinge kwa kila kitu. Namwambia tunampingaje? Wasema hivyo hivyo. Naambia hivyo hivyo vipi? Magufuli, tulia, tunakusanya bilioni 20. Miradi ya afya ni bilioni 4.1. Bilioni 4.1 imeenda Murie, imeenda Mushono, imeenda Kaloleni, imeenda Elerai, imeenda Olmoti, imeenda Nado, imeenda Daraja Mbili. Na mbunge tulia, hawa jamaa wanatuletea hela. Jamaa anasema hamna, tukomae. Tuma, naomba komaa wenyewe, mimi hapana, mimi ni meya bwana. Arusha inahitaji maendeleo. Sema Arusha tunahitaji maendeleo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.